Hali gani mpenzi wa simulizi kutoka Simulizi Club? Karibu katika chaneli yako pendwa ya simulizi bora kabisa, Simulizi Club. Leo tunayo simulizi yetu nzuri ya Nyayo za Paka season 1, Operation Geneva, sehemu ya pili. Simulizi Club tunapatikana WhatsApp kupitia namba za simu 0743 21 75 23. Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kama Simulizi Club, usahau kutufollow. Lakini pia katika akaunti yetu hii ya YouTube tunapatikana kama Simulizi Club. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Simulizi hii imeandikwa na Richard Mwambe. Unaweza kuwasiliana naye kupitia namba za simu 0766 97 48 65. Sauti inayopenya katika masikio yako ni ya Fadhili Kirundwa. Twenzetu pamoja. Makivango alitulia tuli ndani ya banda la mbwa akipepesa macho yake kutazama jinsi wale polisi walivyokuwa kirandaranda katika ua wa nyumba ile walikuwa kiishi yeye, baba yake ambaye sasa ni marehemu, na mfanyakazi wao wa ndani. Kupitia nafasi wazi zilizokuwa katika mbao mbao katika mwungio wa banda hilo, aliweza kuona mwili wa baba yake ukitolewa ndani na kupakiwa kwenye gari maalum. Machozi yalimtoka, lakini hakuwa na la kufanya. Aliendelea kujificha mpaka akapitiwa na usingizi ndani ya banda hilo, huku pembeni yake akiwa kalala na mbwa wao. Usiku wa manane alishtushwa na michakacho ya miguu iliyokuwa ikipita jirani kabisa na banda hilo. Akafumbua macho yake na kutazama kwa makini kupitia mipenyo ile ile ambao aliona watu watatu waliovalia nguo nyeusi, lakini mara hii hawakuwa na zile socks. Makivango aliwatazama kwa makini mmoja baada ya mwingine. Wale jamaa wakajibana kwenye kona moja na nyingine ya ile nyumba ambayo sasa haikuwa na mtu ndani yake. Kisha mmoja akaingia ndani kwa kupitia mlango wa nyuma, na baada ya nusu saa hivi akatoka na kuwaita wenzake, kisha akawaambia jambo fulani, na baada ya nukta chache wote wakaondoka. Hisia kali za msichana huyo zikahisi hatari tena sio ndogo. Akafungua mkono wake ambao alikuwa ameufumba tangu mchana lilipotokea tukio lile la kuuawa kwa baba yake. Mkononi mwake kulikuwa na kiduwasha kidogo sana, mfano wa kapasita ya redio. Akakigeuza geuza kikiwa ndani ya kijimfuko kidogo cha plastiki. Usikipoteze, hakikisha unakaa nacho kwa usalama mpaka utakapopata mtu unayemwamini. Sauti ya baba yake ilipenya katika masikio yake na kurarua moyo wake. Akajikuta anashindwa kujizuia na kuanza kulia. Blouse aliyokuwa amevaa mara hii ilikuwa haitamaniki kwa udenda uliomwagika kila nukta kutoka katika kinywa chake ambacho kilikuwa legevu, maana kwa taratibu ya maisha yake ilikuwa ni kubadilisha nguo kila baada ya saa 3. Njaa ilikuwa ikimsokota. Hakumuona tena dada yake wa kazi aliyekuwa akimsaidia kumbadilisha nguo na hata kumpa chakula. Kutoka ndani ya banda lile, Maki akashindwa kuvumilia. Taratibu akafungua mlango na kutoka. Nyuma yake akifuatwa na mbwa ambaye nukta ile ile alikimbia kunusa kwenye nyayo za wale jamaa waliokuja usiku ule, huku akitoa mlio kuashiria jambo fulani. Msichana huyo akatumia msukumo wa mwisho kabisa katika ubongo wake ambao ulimuongoza mpaka katika mlango ya nyumba na akausukuma ukafunguka. Kumbe walisahau kuufunga. Akaingia taratibu kwenye jokofu akachukua vitu kadhaa pamoja na maziwa pakti, akatia katika begi dogo ambalo mara nyingi alitumia alipokuwa akienda picnic na baba yake. Kisha akaenda na kuingia katika chumba cha baba yake, akakuta kila kitu kipo dimwe dimwe, hakuna utulivu hata kidogo. Alivuta hatua mpaka kwenye meza ya kompyuta, akapanda juu na kuikwanyua picha kubwa iliyokuwa hapo juu ilimuonyesha marehemu mama yake, baba yake na yeye mwenyewe alipokuwa mtoto zaidi. Nyuma ile picha kulikuwa na kitu chenye tarakimu kadhaa, akakibonyeza hapa na pale, kijimlango kikafunguka. Hapa huwa na hifadhi pesa na vitu vya thamani. Sawa mwanangu, hata ukitaka kuhifadhi vitu vya thamani, hapa ndio mahala pake. Alihisi maneno ya baba yake yakitamka moyoni. Maneno hayo alimwambia karibu miezi 6 iliyopita. Mshtuko mkubwa kampata, akageuka nyuma na kujishika kifua chake na kuhema kwa nguvu. Hakuna mtu. Taratibu akarudisha uso mbele na kuweka kwa ndani kile kijifuko cha plastiki, na kisha akavuta burungutu moja la pesa zilizokuwa humo ndani, akakisunda kwenye blauzi yake, kisha akauelekea mlango ule ule alioingilia. Alipofikia akasita kabla ya kuteremka ngazi, akarudi ndani chumbani kwake, akachukua sweta la mtindo wa kabashingo lenye mfuko wa ndani akalivaa, na kile kiburungutu cha pesa akakiweka kwenye mfuko mmoja ulioko ndani ya hilo sweta. I love you my Bobby, akamwambia mbwa wake kwa sauti ya kitetemeshi, kisha akamtoa bandani na kuondoka naye kupitia njia ya nyuma.
Mtoto huyu hakuwa wa kutoka nje kutokana na hali yake. Baba yake Mzee Masawe alikuwa akihakikisha binti yake anapata kila anachokitaji akiwa ndani, lakini mara hii hakuwa na mtu wa kumzuia. Akilini mwake kilitembea kitu kimoja, kifo cha baba yake. Hakujua kwa nini, ila alihisi kwa hisia ndogo aliyokuwa nayo. Kwake yeye alichojua kibaya kimetokea ni damu iliyomwagika. Alielewa kuwa damu ni alama ya maumivu, majeraha, lakini bado hakujua vyema kuhusu kifo. Hivyo alijua baba yake ameumia sana na si zaidi ya hapo, lakini aliondoka kwa sababu aliyokuwa akiyaona anapocheza game na kuangalia filamu ndicho alichokiona pale. Mtu akipigwa risasi na kuanguka mara nyingi haponi. Hakuwa anajua popote pa kwenda isipokuwa maeneo mawili tu, kwenye viwanja vya kucheza na nyumba ya kulea watoto, ambayo mara nyingi alipelekwa kucheza na wenzake. Kutokana kwa peke yake usiku huo, aliona usalama wake ni kwenye nyumba ile tu. Makivango alitembea kwa mguu usiku huo na alikuwa akipita njia ile ile ambayo baba yake alikuwa akimpitisha kwa gari. Saa 3 baadaye, kituo cha kulelea watoto, Makivango, binti pekee wa Masawe, aliwasili katika kituo hicho kilicho chini ya uangalizi wa watawa wa shirika la Mtakatifu Teresia wa Kalkuta. Ulikuwa usiku waliposikia kengele mlango kigonga. Mlezi wa watoto alishtuka kwa kengele hiyo. Haraka akapiga simu kwa ndani kwa sista mkuu ambaye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Wakaamua kusikiliza kengele hiyo. Ilikuwa ikipigwa kwa fujo kiasi kwamba iliwafanya wote kuamka. Maki? Sista mmoja aliita huku akimtazama usoni binti huyo. Akapiga magoti na kumkumbatia kwa nguvu, lakini binti yule alibaki kimya akiwa hana jibu lolote. Aliingizwa ndani na kuketi juu ya kiti kidogo akichezesha miguu yake huku machozi yakimtoka bila kinywa chake kutoa sauti ya kilio. Kutokana na mazoea ya kuishi na watoto, yule sista alielewa kuwa mtoto huyo ana tatizo. Akamwacha na kumwendea mama mkuu wa nyumba, akamweleza, kisha wote wawili wakaja kwake. Kila alipojaribu kumsemesha hakupata jibu, akabaki kuwatazama tu kama mtu aliyepatwa na mshtuko au bumbuazi liso na mwisho. Ampatwa na nini mtoto huyo? Mama mkuu alijiuliza. Wote walimjua vyema, hakuwa na shaka, lakini swali lilikuwa ni amefikaje usiku huu peke yake na mbwa wake, na kwa nini analia? Siku iliyofuata Makivango alikuwa akicheza peke yake ndani ya chumba kidogo kilichosheheni michezo mbalimbali ya kitoto, lakini hakugusa hata mchezo mmoja. Alitulia juu ya kitanda tu. Wakati huo sista mkuu na mwenzake mmoja waliamua kutoka kwenda nyumbani kwa Masawe, kwa maana kila alipokuwa akipiga simu zilikuwa zikita bila kupokelewa. Dakika 10 tu ziliwafikisha kwenye nyumba hiyo iliyojengwa pembezoni mwa jiji la Geneva. Walikaribishwa na utepe uliowataka kutovuka na kuingia eneo hilo. Sista huyu alikuwa swahiba sana na Masawe kwa sababu aliwahi kufanya kazi za kimishonari huko Kilimanjaro, Tanzania. Hali ile ilimshtua sana, akabaki kinywa wazi. Police line did not cross. Wakasimama kimya huku kila mmoja mkono ukiwa kinywani kana kwamba kuna kitu anatarajia kukidaka kutokamo. Mara wakahisi hawako peke yao katika eneo hilo. Alikuwa ni afisa polisi aliyekuja karibu yao. Tuwasaidie nini watawa? Akawauliza. Tuna shida na mwenye nyumba, akajibu mmoja wa wale watawa. Yule kijana polisi akaangalia sana kisha akawajibu, mwe mnaangalia televisheni, Mr. Masawe ameuawa alasiri ya jana. What? Pardon? Ulikuwa ni udhahiri wa mshangao kutoka kwa watawa wale. Baba, tumeshangaa yule binti yake amekuja kituoni kwetu usiku mwingi, tena peke yake, na daima huwa anakuja na baba yake. Ndiyo, kisa cha sisi kuja hapa kutaka kujua kulikuwa ni binti aje kwetu. Sister mkuu akamwambia yule askari ambaye muda huo alikuwa akasimama mbele yao. Poleni sana. Mkitaka habari kamili nendeni kituo kikuu, hapo mtaweza kupata msaada zaidi. Yule askari akawaeleza na kisha akaingia katika gari yake. Hakupoteza muda, wakaingia katika gari yao ndogo na kuelekea huko walikoelekezwa. Mungu wangu, ni nini hiki? Yule sister akabaki akijiuliza wakati gari ilipokuwa ikiegeshwa katika makao makuu ya polisi jiji la Geneva, jiji lenye kila sifa ya amani duniani. Pale waliingizwa kwenye chumba cha afisa upelelezi Detective Peter Biederman, ambako huko walipata taarifa yote kinagaubaga. Sister, hivyo ndivyo ilivyokuwa, na ukweli siku zote hawezi badilika. Mr. Biederman aliwaeleza mtawa yule watu zaidi zaidi, nenda ofisini kwake pale, hapo utapata taarifa zaidi.
Labda sisi ambazo hatuna, akamaliza. Sawa, asante. Ila binti yake yuko kwetu, amekuja peke yake usiku wa kuamkia leo hii, yule sister akamwambia mkuu wa Bidaban. Wakiwa ndani ya gari, mtaa yule raia wa Uswizi alilia machozi. Alimkumbuka Masawe, Mtanzania mwenye moyo ukarimu aliyekuwa akiwatembelea kila Jumapili akiwa na binti yake huyo. Hakuamini alichoambiwa, lakini hakuwa na budi kukubali kuwa Masawe ameuawa. Siku hiyo hiyo, ubalozi wa Tanzania Geneva. Wingu la huzuni liligubika moyo wa kila mmoja. Ukimya ulitawala na kufanya kinywa cha kila mtu kuwa kimya. Si Watanzania wala Waswizi waliokuwa wakifanya kazi humo. Wote walikuwa katika hali ya sintofahamu. Ofisi ya balozi Bwana Mahmoud Zebeki ilikuwa bado imefungwa. Mwenye ofisi tangu alipotoka alikuwa hajarudi. Watu wa idara ya usalama katika ubalozi huo walikuwa wakihaha kwa hili na lile, wakiwasiliana na polisi wa Geneva kila inapowezekana. Wakati huo huo walisumbuliwa na simu za mara kwa mara zilizokuwa zikitoka nyumbani, hasa Wizara ya Mambo ya Nje, kutaka kujua nini hasa kilichotokea na kwa nini kimetokea. Hakuna mtu aliyekuwa hamjui Bwana Frederick Masawe, mcheshi, mpenda watu, baadhi ya sifa zilizojenga kichwani mwa walio wengi. Kikao cha dharura kikaitishwa pindi aliporudi balozi mwenyewe Mr. Mahmoud Zebeke. Ukimya ulitawala katika ukumbi mdogo wa mikutano. Watu wachache walikutana pamoja na kujifungia ndani ya kijichumba hicho. Kila mmoja alionekana kuwa na uso huzuni, uso wenye swali lisilo na jibu. Nani wa kulijibu? Hamna. Au balozi mwenyewe? Sijui. Ndugu, nimekuiteni, alianza kwa sauti ya chini ilionekana kujawa na kila aina ya uchungu. Natangaza rasmi kiofisi kuwa Bwana Frederick Masawe amefariki dunia pale pale mara tu baada ya kupigwa risasi na watu wasiojulikana. Wizara imeagiza kufanya juu chini kujua kisa ni nini na nani yuko nyuma ya mauaji hayo. Alipofika hapo akatulia na kutoa kitambaa mfukoni mwake akajifuta machozi. Baadhi ya watu walionekana kuchakura chakura makaratasi kwenye mafaili waliyaweka mezani wakiandika hiki na kile. Bwana Mahmudu aliinua uso na kumtazama mkuu wa idara ya usalama wa balozi huo moja kwa moja. Mtu huyo alielewa kuwa ana wiwa la kujibu kwa mtazamo huo. Uchunguzi unaendelea mpaka sasa. Tumefanya uchunguzi wa awali, hatujajua hasa muuaji ni nani na kipi kipo nyuma ya mauaji haya, lakini vijana wangu wameniletea taarifa fupi tu juu ya mazingira ya eneo la tukio, na wanahisi wauaji hao kuna kitu walichokuwa wakitafuta na kukitaka kutoka kwa marehemu, lakini hatujui kama amekipata, alieleza mkuu wa idara ya usalama. Alitoa taarifa kwa ufupi. Sawa, naomba tuendelee na kazi, utaratibu wa mazishi tunaofanya, Mr. Mahmoud alieleza, lakini kabla hajamaliza akakatishwa na sauti ya mwanadada mwingine wa kizungu aliyekuwa katika kikao hicho. Samahani sana, nafikiri tumesahau juu ya binti yake Makivango. Aliposema hayo kila mmoja akashtuka. Ndipo alipogundua kuwa binti huyo amepotea na hawajui alipo. Mara moja balozi akatoa amri kwa watu wa usalama kuwasiliana na polisi na kujua kama wana taarifa za binti huyo. Kikao kikavunjwa na kila mtu akaenda katika majukumu yake ndani ya chumba kile cha mkutano. Walibaki wawili tu, Bwana Balozi Mahmoud Zebeki na mkuu wa idara ya usalama katika ubalozi huo. Nahisi kuchanganyikiwa, akasema Bwana Mahmoud, akamtazama mkuu wa usalama kwa jicho kali. Kipi kinakuchanganya? Akamuuliza. Unajua Bwana Masawe aliniambia kitu ambacho nilianza kukitilia mashaka tangu hapo. Akaanza kueleza. Maneno hayo yalikuwa kama gutusho kwa Mheshimiwa Balozi Mahmoud. Alijiweka sawa kitini mara tu baada ya kusikia hilo. Hebu niambie kinagaubaga, inawezekana ikawa funguo kwa mauaji haya. Mahmoud akaanza uchokonozi. Juzi tulikuwa pale mgahawa wa Egg Harbor tukipata chakula. Bwana Masawe alikuwa mkimya kwa muda mwingi, hakuwa mchangamfu kama nilivyomzoea. Nakumbuka mara kadhaa nilipokuwa namwambia kitu alikuwa kama mtu wa kugutuka na kushtuka. Hali hii ilinipa mashaka. Nikaanza kumchimba taratibu kujua nini kipo ndani yake. Akaniahidi kunieleza vizuri, na kwa kuwa alidai kuwa mahala pale hapakuwa salama kwa mazungumzo kama hayo, kwani ni mazito na yanahitaji usiri mkubwa. Nilipojaribu kumdadisi japo anidadavulia kidogo, alikataa katakata, akasema kujua hilo ni sawa na kufuata nyayo za paka. Sikumuelewa kabisa. Nilipoona hali yake hiyo, akili yangu nikapata wazo la kumpa mapumziko. Kama jana angefika kazini Labda ni msongo wa mawazo kwa maisha ya upweke ambayo sasa anayapitia, lakini badala yake ndio hivyo, jana tukapata ile taarifa. Kuna kitu tena, sio kitu kidogo, ni lazima kifuatiliwe kwa makini sana. Mheshimiwa Balozi alimweleza mkuu wa idara ya usalama Bwana Chris huku akimbania jicho. Ndio mheshimiwa, akatikisa kichwa. Katika hilo hatutakiwi kuwa na mzaa mzaa hata kidogo. Kumbuka Bwana Masawe ndiye aliyekuwa chini yangu katika idara ya usalama na nilimwamini sana katika kazi yake, lakini pia nashangaa imekuwaje ameuawa namna ile. Mkuu wa usalama alionyesha mashaka mazito katika mazungumzo yake, akatulia kidogo kama nafikiri, kisha akamtazama balozi akasema, kwa mnyama ni vigumu kumjua mwindaji alipo, kwa sababu mwindaji hujificha vichakani ili kuliweka windo lake katika shabaha ipasavyo. Mheshimiwa balozi akatikisa kichwa juu chini kuashiria alielewa kitu. Alikuwa na adui? Akauliza. Chris akacheka kidogo, kisha akamtazama balozi kana kwamba ndio kwanza wanaonana katika maisha yao. Sisi kwa ilivyo kazi yetu, sio tu adui, maadui wa ndani na nje ya nchi yako. Ukiwa unawinda nawe utawindwa, lakini adui wake alimjua. Akamaliza kusema na kubaki kimya. Mbona niongezea misemo na vitendawili nisivyojua maana yake? Balozi Mahmudu akauliza kwa ukali kidogo, huku akimkazia sura kijana huyo. Masawe hakuweka wazi kile kinachomsumbua au la. Basi alikuwa na kazi yake binafsi iliyompa hayo matatizo, kwa maana kama ingekuwa kazi ya kiofisi basi hata mimi ningejua sababu kiurahisi. Akaeleza kisha akainama kidogo. Alipoinua uso wake akamtazama Mahmud. Kiapo kiapo cha wanamtandao, akamnong'oneza. Mahmud akatoa macho, akatulia kama alinaswa na umeme, kisha akashusha pumzi na kujiweka sawa. Okay, nimeelewa. By the way, nataka ufuatilie na kupa saa 6 tu za leo. Umenipa jibu nini kipo nyuma ya mauaji haya. Tuone baadaye. Labalot. Balozi alimaliza na kuinuka akapeana mikono na kijana wake, kisha akaenda ofisini kwake akiwa na mawazo mengi. Mkuu wa idara ya usalama katika ofisi za ubalozi wa Tanzania nchini Uswizi aliketi akiwatazama vijana wake waliokuwa pamoja naye katika ofisi mojawapo ndani ya jengo hilo hilo. Nipeni tafutishi za awali, aliwaomba. Mkuu, tumefanya uchunguzi wa kitaalamu juu ya tukio hilo la mauaji kama ulivyotutuma kuanzia nyumbani kwa Masawe. Inaonekana Masawe ana kitu ambacho kuna watu wanakitafuta na wanakihitaji. Na akakatishwa na mkuu wake. Okay. Kwa hiyo kuna mambo mawili sio? Yaani kuna kitu na watu. Akauliza na kufafanua mambo haya. Ndiyo, kuna kitu ambacho marehemu na kuna watu wanaokitaka. Je, wanaokitaka ndio walioua? Ndiyo, maana tupo kwenye uchunguzi, akajibu yule kijana. Okay, endelea. Sasa hatujui kama wamekipata au la. Kwa maana nyumba ya Masawe imepekuliwa ovyo. Inaonekana hata aliyekuwa akipekua hakuwa mtaalamu wa kazi hiyo. Kinachotogopesha kuwa kompyuta marehemu haipo na ile ya mezani imeng'olewa hadi disk. Sasa hatujui wamepata wanachokitafuta au la, na kama wamekipata ni nini hasa kitaendelea. Hivyo na sisi tunaingia kazini kusaka hicho tusichokijua ambacho na wao wanakisaka, akaeleza kwa ufasaha. Mkuu wa usalama akatulia kimya kwa nukta kadhaa, akawaangalia vijana wake kwa zamu, mmoja baada ya mwingine. Okay, binti yake yupo wapi? Hilo lilikuwa swali jipya ambalo hakuna leo kulifikiria. Wakabaki wanashangaa. Mnaona sasa? Je, kama binti yake ametekwa na hao majahili, sisi hatujui tuwaitaje? Akatulia kidogo. Naomba mniletee habari za huyu binti anayejulikana kama Makivango, akatoa amri. Sasa kama amemteka, mwasiliane na vyombo vya usalama vya hapa Geneva, msaidiane kumwokoa, na ninamtaka akiwa hajajeruhiwa hata kwa sindano ya kushonea. Tukizembea hii kesi itatuweka pabaya. Akamaliza na kufunga kikao. Tukutane sehemu inayofuata.